Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba unaweza ukawa mwanafamilia wa Matukio Online TV kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, na hapo utakuwa tayari wewe ni mwanafamilia wa Matukio Online TV. Bwana, naweza nikasema kwamba moja ya vitu ambavyo kiukweli vilikuwa vikizua gumzo kubwa kabisa, pia vile vile vikichanganya mambo, ni pale ambapo Tanasha Donna aliweza kuonekana kabisa kwamba hana mahusiano tena na mtu mzima Diamond platnumz, na watu wakawa na maswali mengi. Inakuwaje kwa mwanadada na mlimbwende huyo kutoka nchini Kenya Tanasha Donna Oketch hakuweza kuondoka kwa Diamond platnumz? Je, kuhusiana na swala zima la malezi ya mtoto Nasibu Junior ambaye ni kijana wa Diamond platnumz itakuwaje? Na tunatambua kabisa kwamba moja ya makosa makubwa ambayo aliweza kuyafanya Tanasha Donna alipokuwa na mahusiano na Diamond platnumz Simba, aliweza kuacha kazi ambayo alikuwa akifanya ya utangazaji katika kituo kimoja cha huko nchini Kenya. Na hivyo naweza nikasema kwamba watu walikuwa wakijiuliza maswali mengi zaidi kwamba kwa sasa Tanasha itakuwaje kwa sababu hana kazi ambayo inamuingizia kipato. Na tunatambua kabisa kwamba kila mmoja anajua kile kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond platnumz baada ya kuweza kuachana na mtu wake wa karibu, moja kwa moja yeye huanza kufanya vitu vyake, na hivyo basi huitenga familia, tofauti na watu wengine ambavyo wamekuwa wakifanya kwamba wanaendelea kuikea familia yao kama ilivyo kawaida. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba tuliona kabisa kwamba Tanasha Donna alianza kuwa mtu wa mitandaoni na tofauti vile ambavyo ilikuwa awali, lakini naweza nikasema kila kitu kwa sasa kinakwenda sambamba kabisa na kinakwenda kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa. Lakini nakukumbusha tu moja ya vitu ambavyo aliwahi kuvizungumza bidada Zari the Boss Lady ni kuhusiana na swala zima la Tanasha kuwa na mahusiano na Diamond platnumz, ikiwa ni katika hatua za mwanzo kabisa. Na hapa ndipo ambapo unaweza ukaja kugundua kwamba wanasema wahenga, kinywa cha mzee kinanuka, lakini siku zote kinanena busara. Kwa nini nasema hivyo? Zari aliweza kumshauri Tanasha na kwamba kama unakuwa na mahusiano na Diamond platnumz na ukaweza kupata naye mtoto au ukabeba ujauzito wa mtu mzima Diamond platnumz, basi hakikisha kwamba unakuwa na pesa ya kutosha ya kuweza kujikimu wewe na mtoto wako ambaye unaweza ukampata baada ya kujifungua, kwa sababu Diamond platnumz amekuwa ni mtu ambaye hatabiliki. Hayo maneno yalizungumzwa na Zari na si yangu mimi, na hayo ilikuwa ni baada ya kusikia kwamba Tanasha ameweza kupata ujauzito wa mtu mzima Diamond platnumz. Na naweza nikasema kwamba kila kitu kiukweli kilikwenda vile vile ambavyo watu walikuwa wakivizungumza, na mwisho wa siku tulikuja kuona kwamba ni kweli Diamond platnumz na Tanasha waliweza kuachana kama vile ambavyo watabiri waliweza kuzungumza. Na naweza nikasema kwamba waliweza kuwahakikishia watu wengi waonekane ni watabiri, ili hali kwamba walikuwa wakiyazungumza maneno hayo kwa kejeli na wakati mwingine tu kwa dhihaka, lakini mwisho wa siku walikuja kuonekana watabiri. Licha ya kwamba wawili hao walikuwa wameweza kufanya kazi ya pamoja, tunatambua kabisa kwamba muziki wao ambao waliufanya poa kabisa, nyimbo iliyotamba vizuri kabisa mitandaoni, nyimbo ya Gere, lakini baada ya siku 4 tu ndipo ambapo waliweza kuachana wawili hao. Na mwisho wa siku naweza nikasema kwamba Tanasha Donna ameendelea kufanya maajabu ambapo kila mmoja ameendelea kumshangaza. Imekuwaje kwa sasa hayupo na mtu mzima Diamond platnumz, lakini mambo anayoyafanya Tanasha Donna ni makubwa zaidi. Tumemwona katika viwanja mbalimbali akiendelea kurabata na tofauti na vile ambavyo alikuwa na mtu mzima Diamond platnumz, lakini kwa sasa yeye akiwa anaamini kabisa kitu ambacho kiukweli anapaswa kukitazama kwa ukaribu zaidi ni mtoto wake huyo ambaye amempata na Diamond platnumz, Nasibu Junior, na hana kitu kingine kile ambacho anaweza kukifikiria. Lakini hivi karibuni tuliona Tanasha Donna aliweza kuonesha mjengo wake wa maana kabisa, pia vile vile mjengo wa nguvu na wa pesa nyingi ambao aliweza kuununua huko huko kwao nchini Kenya. Lakini moja ya vitu ambavyo pia vimekuja kushangaza, Tanasha Donna ameweza kufunguka na kusema kwamba kwa sasa hayupo tayari, hata kama inaweza ikatokea, hayupo tayari kuweza kurudiana na nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania Diamond platnumz, kwa sababu mambo ambayo amekwisha kumfanyia tayari yanatosha. Kwa hivyo hayupo tayari kuweza kurudiana na baba watoto wake huyo Diamond platnumz. Lakini watu wamekuwa wakizungumza mengi. Kama unakumbukumbu vizuri, pia Mwijaku aliweza kulizungumzia swala hilo kwamba Diamond platnumz na Tanasha Donna wasingeweza kudumu katika mahusiano yao. Sijajua nini alikuwa akikilenga yeye au alikuwa na sababu gani mpaka aweze kuzungumza hivyo. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba walishindwa kuwaprove watu long, na hivyo basi kila mmoja alikuja kuona kwamba penzi hilo halikuwa tena na nguvu, na mwisho wa siku watoto wa mjini wanasema kwamba jini mkatakamba aliingilia mahusiano yao. Lakini kwa sasa Tanasha ameamua kufunguka na kusema kwamba hayupo tayari Kuweza kurudiana au kumsamehe mzazi mwenza huyo Diamond Platnumz Simba ili waweze kuendeleza familia yao, pia vile vile waweze kumlea mtoto wake. Kwa hiyo anasema kwamba yupo tayari kupambana usiku na mchana ili aweze kuona anaweza kumlea kijana wake yeye mwenyewe hata pasipokuwa na msaada wa mtu mzima Simba. Nini maoni yako? Unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe, fanya hivyo ili kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.